Jinsi ambavyo hospitali yetu ya TPC ina mchango mkubwa katika sekta nzima ya afya katika si tu halmashauri ya wilaya ya Moshi, kwa sababu kwa kweli huduma za afya ni cross cutting, zinavuka mipaka ya tawala, kwamba watu wanaotibiwa hapa unaweza kukuta wanatoka hata maeneo mengine ambayo ni nje ya halmashauri ya wilaya ya Moshi. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia naomba niwapongeze hospitali hii ambayo sasa tayari kiwanda chetu kimeshawekeza kwenye uboreshaji wa huduma za afya katika hospitali yetu ya TPC, na tumesikia hata kwenye taarifa na maelezo mengine ambayo nimepewa kabla hatujaja kwenye hadhira hii kwamba kuna maboresho makubwa ambayo yamefanyika, na sisi tumekuja tumeona tukiondoa hii jengo la OPD ambayo sasa imeanza kutoa huduma, lakini kuna huduma zingine zimeboreshwa. Kwa mfano kwenye wodi ya watoto imeboreshwa, wodi ya kina baba pia imeboreshwa, na kuna uwezo wa mfano wodi ya watoto kuna uwezo wa kubeba kwa wakati mmoja watoto 22, ukiondoa vyumba vingine vya ziada ambavyo pia vinatoa huduma hiyo. Lakini pia kuna private wards, ward za watu binafsi 6 zipo kule zimefanyiwa ukarabati mkubwa na maeneo mengine, na wanategemea kujenga theater na karabati theater ili waweze kutoa huduma za kisasa. Lakini hata jengo letu hili ambalo leo tumezindua pia tunaona jinsi ambavyo ukarabati mkubwa umefanyika ili wananchi wetu waendelee kupata huduma nzuri. Kwa hiyo mimi ni kwa kweli niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali katika kuboresha huduma za afya. Kama tunavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, sekta ya afya imekuwa ni moja ya sekta vipaumbele katika kuwekeza fedha, na hata sisi kwenye ngazi ya wilaya, kwa sababu wilaya yetu ya Moshi na halmashauri mbili, kwa upande wa Moshi DC, kwa maana ya Moshi District Council, tunapata fedha nyingi za miradi ya maendeleo katika kuboresha sekta ya afya. Na nikitaja tu kwa uchache, kwa mfano katika mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao, tumepata fedha kwa ajili ya ukarabati na kuendelea kuboresha miundombinu ya afya katika maeneo yetu ya hospitali ya wilaya ya Mabogi tunayojenga hapa. Tumeletewa shilingi bilioni 1.8 mpaka sasa kwa ajili ya kuendelea kukarabati hospitali ile, lakini pia kituo cha afya cha Ruvu Kusini milioni 870, lakini kituo cha afya cha Kahe milioni 500 na kituo cha afya cha Marangu pia milioni 500. Na jaribu tu kuonyesha jinsi ambavyo kwa maana ya sekta ya afya ni kipaumbele cha serikali, na ndio maana hizo fedha ninazozitaja tunaletewa kwa ajili ya kuboresha hizo huduma za afya. Kwa hiyo hichi kinachofanywa na TPC, hichi kilichofanywa na TPC kwa kweli ni jambo ambalo jambo jema, jambo zuri, na mimi naomba niwahakikishie kwamba sisi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa sekta binafsi kama hizi ambazo zinaleta vichocheo na kuchukua muda na rasilimali zao katika kuwekeza katika maeneo ambayo yanasaidia katika kuchangia na kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali katika kuboresha si tu huduma za afya. Amezungumza Mheshimiwa Diwani.
Sisi tukuhakikishie upande wa TPC kwamba tutaendelea kuwekeza katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya ili ziweze kutolewa na kuwafikia si tu peke yake wafanyakazi wa TPC bali na wakazi wanaoizunguka TPC na hata kutoka nje ya TPC. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kama tulivyoeleza hapa, sasa hivi tunatoa huduma za madaktari bingwa katika hospitali ya TPC, na kama mlivyoona tunaboresha sasa theater na tutakuwa na operations zitakuwa zikifanyika za operation ya mifupa, na hii itaweza kupunguza msongamano wa wagonjwa walioko katika hospitali yetu ya rufaa ya KCMC na Mawenzi, na wengine watakuja kupata huduma zao katika hospitali yetu ya TPC. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii kuwaalika wananchi wa maeneo haya yanayozunguka TPC katika wilaya yetu ya Moshi na nje ya wilaya yetu ya Moshi kwamba sasa hospitali ya TPC imeboreshwa na vile vile tuna huduma za tunapokea bima ya afya ya taifa na bima nyingine tunaelekea kuingia nazo mikataba hivi karibuni. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waje kupata huduma za afya katika mazingira mazuri.
Na sisi tunahakikishia kwamba hospitali ya TPC iko katika mazingira mazuri, ina umeme wa muda wote, na hata kama ikitokea dharura imekatika, tuna kitu kinachoitwa automatic generator ambayo ina pick up pindi tu umeme unapokuwa umekatika. Kwa hiyo tuko katika mazingira mazuri ya kuweza kutoa huduma nzuri zaidi za kiafya. Na wakati huo huo tuna pia private wards. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao watakaohitaji pia kuweza kupata huduma kama hizo, watakapokuwa wamehudumiwa wanaweza pia wakapata nafasi ya kukaa katika vyumba vya kwetu vya binafsi ambavyo na vyenyewe umevitembelea na kuviona viko katika kiwango kizuri, na hivyo tunawaalika wananchi waweze kuja kutumia hospitali hii. Tunaendelea kuboresha huduma za afya katika vijiji vinavyotuzunguka katika zahanati tunazo zilizoelezewa, na bado tunaendelea na utaratibu huo huo.
Hospitali yetu ilianza mnamo mwaka 1945 na kwa kipindi chote hiki hospitali imekuwa ikihudumia wafanyakazi na wananchi wanaoizunguka TPC. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua uhitaji wa huduma za kiafya na unaotokana na ongezeko la wakazi katika eneo hili ambalo kwa sasa wanakadiriwa kuwa zaidi ya wananchi takriban 95,000, TPC iliamua kupanua hospitali hii kwa awamu mbalimbali. Na kwa miaka 5 iliyopita TPC imetumia zaidi ya bilioni 1.2 kujenga majengo mapya, kuboresha yaliyopo, kununua vifaa tiba na vifaa vya kutolea huduma. Na kwa ajili ya muda naomba nitaje vichache. Tumeweza kujenga wodi ya grade ya kwanza kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa ambao wana mahitaji hayo. Tumeweza kujenga wodi maalum kwa ajili ya magonjwa ambukizi, yani isolation ward. Lakini pia tumeweza kujenga jengo la mama na mtoto ambalo lipo mwisho wa hili jengo, yani huduma za RCH. Tumeweza pia kuboresha wodi zote ikiwemo wodi ya kina mama, wodi ya wanaume na wodi ya watoto kama ambavyo umejionea katika ziara yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia tumeweza kununua vifaa muhimu vya kutolea huduma ikiwemo gari la dharura, yani ambulance. Tumeweza pia kununua mashine muhimu za theater, tumeweza kununua mashine ya x-ray, mashine za ultrasound, mashine kiti kwa ajili ya kutolea huduma ya meno, ventilator machine na vingine vingi ambavyo nafikiri umeviona katika ziara yako wakati ukitembelea hospitali yetu. Lakini pia TPC hospitali au shirika limeweza kuongeza wataalamu wa tiba wabobezi, ambapo kama tulivyotangulia kusema tunaye daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, lakini pia tuna daktari bingwa wa mifupa na pia tuna madaktari wengine wenye uweledi wa juu wa kuweza kutoa huduma.
Lakini yako mambo kadhaa. Lakini kwenye eneo la afya, pamoja na kwamba leo unakuja kuzindua huduma ambayo umekwenda kupata utepe soon, lakini nataka nikupe tu taarifa ambayo wao hawajaisema kwamba kwenye eneo la afya wamefanya mambo makubwa zaidi ya haya. Kata Arusha Chini, miezi ya karibuni wametukabidhi jengo kwenye kijiji cha Chemchem, wametujengea jengo la zahanati kwa zaidi ya milioni 200. Kama haitoshi, ukienda ukanda wa chini ambako ndio kunahitaji huduma zaidi za afya kwenye vijiji kama Mikocheni, ukienda kwenye zahanati ya Kirumbu, pamoja na kwamba wametusaidia kujenga ile zahanati kwa gharama kubwa, lakini bado wameendelea kutuhudumia. Hivi karibuni wameenda kutujengea uzio kwa thamani ya shilingi zaidi ya 36 hivi. Kama haitoshi, ukienda ukanda wa Mikocheni wameendelea kufanya vivyo hivyo kwenye zahanati zetu, na kama walivyosema kwenye taarifa kwamba wanatuhudumia kupitia Mama Basi. Lakini ukanda wa juu wa TPC kwa maana ya maeneo makambini, bado TPC wameendelea kuwekeza kwenye eneo la afya. Karibu kila kambi wameweka zahanati inayoendelea kuhudumia wagonjwa wanaohitaji huduma za kawaida. Kwa hiyo nimesimama mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa niaba ya wananchi wangu kwamba nilete shukrani kwa hiki ambacho wameendelea kufanya kwa niaba ya serikali. Nilete shukrani kwa hiki ambacho wameendelea kufanya kwa niaba ya serikali. Wamekuwa ni watu muhimu wanaosapoti, na mimi nimejikita kwenye eneo la afya peke yake, lakini ingekuwa ni ukumbi wa kueleza nini TPC wamefanya hapangetosha. Na tafsiri ya kushukuru katika hali ya kawaida ni kuomba tena.